Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu, anayekabiliwa na kesi ya uhaini inayoendelea Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Dar es Salaam, amewaanika mashahidi wa upande wake katika kesi hiyo. Lissu ametaja mashahidi ambao watu wengi wamebaki kushangaa kulingana na orodha hiyo, ambayo ni shahidi namba 1 ni Samia Suluhu Hassan. Huyu anapatikana Ikulu ya Kivukoni, akikosekana anapatikana Ikulu ya Dodoma. Shahidi namba 2 anaitwa Philip Isdori Mpango. Huyu anapatikana ofisi ya makamu wa rais mji wa serikali Dodoma. Shahidi namba 3 anaitwa Kasim Majaliwa. Huyu anapatikana ofisi ya waziri mkuu Dodoma. Shahidi namba 4 anaitwa Inspector General of Police IGP Camillus Wambura. Huyu anapatikana makao makuu ya polisi Dodoma. Shahidi namba 5 anaitwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Ramadhani Kingai. Huyu anapatikana ofisi ya makao ya polisi Dodoma. Shahidi namba 6 ni mkurugenzi wa usalama wa taifa. Huyu simfahamu jina, lakini anapatikana yalipo makao makuu ya usalama wa taifa. Shahidi wa 7 anaitwa kamishna wa polisi DCP Ramadhani Ngazi. Huyu anapatikana makao makuu ya polisi Dodoma. Shahidi namba 8 anaitwa Agata Atuhaire. Huyu yupo Kampala, Uganda, yule aliyetekwa nyara na kuteswa na kwenda kutupwa mpakani. Shahidi wa 9 ni Boniface Mwangi. Huyu yupo Nairobi, Kenya. Huyu alitekwa nyara, akateswa na kwenda kutupwa mpakani Horohoro. Shahidi wa 10 atakuwa John Marwa. Huyu ni mkurugenzi wa Jambo TV. Shahidi wa 11 atakuwa Amani Sam Golugwa. Huyu ni naibu katibu mkuu wa Chadema. Huyu anajua mkutano huo uliitishwaje. Wa 12 ni John Wegesa Heche. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chadema, anajua nilikuwa wapi kipindi hicho. Shahidi wa 13 atakuwa John John Mnyika. Huyu ni katibu mkuu wa Chadema, ofisi yake ni makao makuu ya Chadema. Shahidi wa 14 atakuwa Dr. Willy Munyoki Mutunga, anapatikana Nairobi, Kenya. Shahidi wa 15 atakuwa ni Martha Wangari Karua, huyu anapatikana Nairobi, Kenya. Hata hivyo amemaliza akisema, naomba nihifadhi haki yangu ya kuwaita mashahidi wa ziada kama hao hawatatosha. Hata hivyo mahakama imetupilia mbali hoja zote za pingamizi la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kuhusiana na ubatili wa hati ya mashtaka. Lissu ambaye anakabiliwa na mashtaka ya uhaini alidai kuwa hati ya mashtaka ni batili kwa kuwa haionyeshi maelezo ya kosa wala nia ya kutenda kosa la uhaini, ambayo ni viini muhimu katika hati ya mashtaka. Katika uamuzi wake uliotolewa leo Jumatatu Septemba 22, 2025, uliosomwa na kiongozi wa jopo la majaji Jaji Dastan Ndunguru, imesema kuwa baada ya kupitia hati hiyo imeridhika ipo sahihi, kwani imetoa maelezo ya kosa kama sheria inavyoeleza. Pia imesema kuhusu swala la nia ya kutenda kosa la uhaini, hilo ni swala la ushahidi unaotarajiwa kuwasilishwa. Kuhusu hoja kuwa maelezo ya ushahidi ni batili kutokana na kukiuka amri ya Mahakama Kuu ya kuwalinda mashahidi wa Jamhuri ambao ni raia na maelezo ya askari polisi kuchukuliwa kinyume na sheria. Mahakama imeeleza hoja hizo zinagusa mwenendo kabidhi committal proceeding, swala ambalo ilishatolea uamuzi. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.